Haya, muda wa komando sasa. Sasa baada ya maneno mazuri okay, mambo ya GSM. Nikushukuru sana msemaji wetu na mwenyekiti wa wasemaji wote kwa mpira wetu wa Tanzania kwa hotuba nzuri. Naamini ujumbe umefika na wanachama wetu na mashabiki wetu wameelewa sasa kwenye mechi hii tunahitaji kitu gani. Sasa mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kutoa ratiba ya kuelekea mchezo wetu, ratiba yetu ya hamasa. Lakini msemaji wangu, kama utaniruhusu niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa nini wanapaswa pia waje, niongezee kidogo nyama.
Karibu, karibu.
Ndugu zangu, kama kuna mechi wana Yanga tulikuwa tunaihitaji basi ni hii, kwa sababu ukiliangalia grupu letu alihitaji ramli kama ambavyo msemaji wetu alivyosema, alihitaji ananado kama magrupu mengine, si ndio bwana? Linahitaji ushinde nyumbani kwako kwanza, alafu wao wengine ndio wakupigie hesabu wewe. Na ili tuweze kushinda kwenye mechi hii ni lazima mwanachama na shabiki wa Yanga utimize wajibu wako. Na wajibu namba moja ni kuhakikisha tunakwenda kuwatendea haki wachezaji wetu kwa kuja uwanjani tena kwa wingi. Tumeona mechi kadhaa mashabiki wetu wanaotoka mikoani, kwa kweli tuwapongeze sana, wanafanya kazi kubwa sana. Wanatoka umbali mrefu wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wapo wenzetu pia wa Dar es Salaam wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja, lakini idadi ya mashabiki wa kwenye mkoa huu ambao mechi husika inachezwa kidogo kumekuwa kuna kutegea. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga na wanachama ambao wapo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam na mechi hii inachezwa kwa Mkapa tena Jumamosi, hakuna excuse, lazima tuje uwanjani. Yaani ifike wakati tuache sasa kubembelezana, alafu tujue ni nini ambacho tunapaswa tukifanye kwenye mechi hiyo ili tuweze kufurahi wote kwa pamoja baada ya mechi hiyo kuisha. Tuna kila sababu za kuja kwenye mechi hiyo. Ukiangalia kwenye timu yetu, Mwarabu anakuja kucheza na Yanga ambayo ndio ina mchezaji ambaye kwenye ranks za ufungaji kwenye michuano hii ye yuko nafasi ya pili. Wao hawana mtu kama huyo, sisi tunaye. Kwa nini wewe usije uwanjani? Yaani una sababu zipi ambazo zitakufanya wewe usije uwanjani wakati timu yako ipo kwenye ubora? Wenzetu wanatafuta ubora huu hawaupati, sisi tunao. Sisi tunacheza nyumbani, kwa nini tusiwe? Wenzetu wanaenda wapi huko wanahangaika, sisi tuko nyumbani, kwa nini usije? Yupo mtu mmoja aliniambia, yani wenzetu nyinyi mnacheza nyumbani, mna timu iliyokuwa bora, ipo kwenye performance nzuri, alafu sisi tunakwenda kule bado pia tuna matarajio, tunataka tufanye vizuri. Yaani mtu anakwenda ugenini na yeye eti anaamini atafanyaje? Atavuka. Yaani sasa anakuvaa msuli alafu kapande mnazi. Ndio hao wenzetu. Sasa sisi tuko nyumbani, kundi linaturuhusu, ukishinda nyumbani wao ndio wanakupigia hesabu, sio wewe tena. Kwa nini tusije uwanjani wana Yanga? Sasa mimi niwaombe kama mwenezi, Ally Kamwe wewe ni shahidi. Rais wetu amesema, bwana, umevaa nguo za kikomando, kuna nyota yako inakuja uwanja ukijaa. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga, kuna nyota inatakiwa ije, ili vazi bado jeupe, si ndio? Sasa zije nyota hapa kwa kuujaza uwanja, hatuna sababu za kukaa nyumbani. Kwa hiyo sasa tutakuwa na ratiba yetu ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wetu huu. Siku ya tarehe 20,
Asante. Ah.
mambo ya GSM haya. Siku ya tarehe 20 tutaanza hamasa yetu pale Mbagala kuanzia asubuhi mpaka muda ambao tutakwenda wote kwenye mchezo wetu wa FA. Siku ya tarehe 20 kesho manake pale Mbagala sokoni.
Kesho yani.
Siku ya tarehe 21 tutakuwepo eneo la Vingunguti sokoni pia. Haya maeneo yote ninayoyataja tayari watu wamekwisha jiandaa kwa ajili ya kumpokea msemaji wetu, kwa ajili ya kupokea viongozi wa Yanga, kwa ajili ya kupokea hamasa kuelekea mchezo wetu. Kwa wewe mwana Yanga uliyekuwepo maeneo haya ninayoendelea kuyataja hapa, huna sababu za kukaa nyumbani. Njoo tujumuike kwa pamoja, njoo tuiteke hii wiki. Hii wiki inatakiwa iwe wiki yetu sisi. Yaani kile kinachozungumzwa ni mechi yetu sisi dhidi ya Mwarabu. Basi. Sasa tarehe 22 tutakuwepo pale Ubungo simu 2000. Tarehe 22 na tarehe 23 tutakwenda pale Magufuli Bus Terminal Mbezi. Alafu tarehe 24 sasa, kwa sababu ndo siku yenyewe ya kumshughulikia mtu, maana nataka tumpige Mwarabu, sawa bwana, kama idadi ya majina ya nywele, yani kuna goli moja nywele zikiwa hapa zina jina lake, zikija hapa zina jina lake, zikija, yote ni idadi ya magoli, ndio nataka tumfanyie hivyo Mwarabu. Kwa sababu yeye kuna kitu pia alikifanya kule, sisi tukamwambia haina shida, upo nyumbani, lakini sisi ni people, tutakutana. Sasa amekuja kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amekuja kwenye ulingo wetu, kwa lazima tumshughulikie. Lakini haya yote hayawezi kufanyika bila mwana Yanga, kila mmoja wetu kwa nafsi yake kuamua kujitoa siku hiyo na kuja uwanjani. Kila mtu atimize wajibu wake, alafu tuwaachie wachezaji sasa watupe burudani ambayo wametuandalia. Mimi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Nadhani kama kuna wengine utanipa maelekezo kiongozi wangu.
Karibisha sasa mkurugenzi aje azungumze na wanachama wake.
Sasa tunaye mkurugenzi hapa wa masoko, wanachama pamoja na mashabiki, naye ana jambo lake. Nikuachie kompyuta yangu hapa.
Kila mtu ana yake. Kuna Apple na HP, usishangae. Usichanganye.